Please, please, just be calm. Usijaribu kuongea na sauti juu huyu ndio anatambuliwa kwa family.
Mimi simtambui, nyinyi ndo mnamtambua.
Kama hakuna, kuja ukae hapa chini.
Ah, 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 hebu niache, stop mishandling me.
Kuja, kuja, kuja ukae chini.
Hebu niache, niache, stop it.
Unajua hii area yenye kaa chini.
Huyu ni nani? Ah, ah, niache, niache.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Unajua huyu ndio lazima mheshimu.
Hebu niache.
Unajua mimi sio Marcus na US.
Ah, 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 ah. Niache, niache.
Just stay down.
Leave me.
Stay down. Na utajua huku ni Ujaluoni na umechukuliwa na Mjaluo, lazima una kneel down ili uongeleshwe na huyu akuulize, huyu bibi mkubwa ndio tunamjua, wewe hatujakutambua kama bibi ya Marcus.
Jikuna.
Nawashwa. Nawashwa.
Mtu aanze kujikuna.
Nawashwa.
Kwani sasa unawashwa?
Kwani amefanyika?
Mtu aanze kujikuna.
Nawashwa.
Kwani
Ui, nisaidie.
Mtu aanze kujikuna.
hiyo fimbo ni moto aje?
Mtu aanze kujikuna.
Nisaidieni.
Mtu aanze kujikuna.
Nisaidieni.
Tukusaidia aje na wewe ndio uliingia huko?
Mtu aanze kujikuna. Jikune, piga nduru.
Ni moto?
Unachomeka?
Piga nduru.
Oi. Pia
Hii ni noma
Fimbo ya
anachomeka.
sana.
Musa hiyo.
Anachomeka?
Jikune. Piga nduru.
Mi najua akichomeka nitatoroka.
Unaona? Miguu yake ndio hiyo.
Ni fimbo iko na utukufu. Hakuna aliyedharau fimbo ya Mwenyezi Mungu akabaki hivyo. Lazima viboko vilie. Pata viboko.
Na kwa
Shemu, unamuona?
Jikune.
nini haichomi rasta?
Unamuona?
Jikune.
Unamuona shemeji?
Mimi namuona sasa.
Pata viboko vya fimbo ya Musa.
Mimi nataka kuona ikichoma rasta.
Tambua.
Waliodharau kazi ya Mwenyezi Mungu, wala watoto waliokejeli kazi ya Mwenyezi Mungu, walipigwa na kunguru. Pigwa, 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 pigwa. Pata viboko. Nenda chini. Nenda chini. Kula viboko.
Haya.
Kula viboko.
Ila viboko.
Unajua ni kama anakuanga mchawi. Juu nakwambia basi hata kunigeuka kwenye amenigeuka si kwa bure.
Ama
Kula viboko.
ile supu amemtengenezea kuna vile
Unaona?
Kula viboko.
aliweka vitu. Sasa jua afikiri wewe. Unaona?
Bwanangu ni kufungwa amefungwa.
Amefungwa na ama amemfunga na ile ya ndani. Maybe.
Hapana, kuna siku tulipatana hizo ni uchawi kama amenifanyia.
Pata viboko. Pata viboko. Pata viboko.
Huyu brother yangu nilimwambia akipata pata nje apate wapi sijui anagonga gonga sasa unaona.
Pata viboko. Pata viboko. Pata viboko. Jikune. Piga nduru. Piga nduru.
Ni uchawi.
Na hizo ni majuju zake.
Piga nduru. Jikune.
Vitu zenye anafanyanga ndugu yako
Oh.
Jikune.
Oh, la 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 la.
Jikune.
Hey.
kumtoka zinamtoka.
Jikune.
Sasa utasaidiwa na nani? Si unajiweza?
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Sasa Bwana Jangoma,
Yes.
ndugu yako msipo muangalia kwa utaratibu, mahali anaelekea ni mahali pabaya. Na Roslyn, lazima uangalie mzee wako mahali imefikia sasa.
Yes.
Hebu tutoke hapa tuende tukae pale.
Itabidi.
Beba tu viti zenu tuende huko.
Daktari akisaidia huyu mwanamke tafadhali, naomba tu umsaidie apate haki yake, angalau kila kitu ndio itakuwa salama.
Mambo itakuwa sawa. Unajua huyu ni Dr. Ndigo na weka songeza kiti pale.
Njoo, njoo, njoo hapa. Haya, hapa iko sawa. Acha niwapange tafadhali. Njoo hapa Jangoma. Kidogo tu. Haya. Mami kidogo. Yes, daktari.
Ile kitu ambayo nataka kueleza Jangoma, unajua kulingana na utaratibu ambao naoona hapa hivi saa hii, mambo hayaendi sawa, kwa sababu hata huyu mke mdogo saa hii yuko njiani yuaja hapa, na lengo lake si nzuri. Lengo lake si nzuri, lakini kadri ya hayo yote, fimbo ya Musa iko na mwelekeo wake. Mimi niko kufanya kazi Na huwa sistuliwi na mtu.
Okay.
Umesikia Roslyn?
Nimesikia.
Ile kitu ambayo nataka kueleza ni kuwa kwa vyovyote vile, ikiwa kama huyu mzee ataendelea kubaki kwa huyu msichana, basi mtampoteza Bwana Marcus. Kwa sababu lengo la huyu msichana si ati ni mapenzi, hakuna mapenzi pale. Na pia nilieleza Roslyn kuwa yule msichana ako na boyfriend. Sasa kwa hivyo ukijaribu kuangalia hapa hivi, anayechezwa ni mume wa huyu. Na sasa wewe umeingia katikati, Roslyn yuko hapa, ni nyinyi mtie bidii kwa sababu mimi naenda na mwelekeo wenu.
Okay, sasa daktari, sasa mimi unajua hesabu yangu ilikuwa tofauti. Mimi nilikuwa nataka naona huyu mwanamke mwenye ameweka kando kama hawezi kuja ili tumjue na tujue ni kwa nini yeye hajaletwa huku juu sahii Marcus akitoka US anarudi kwake na bibi yake mkubwa mwenye tunamjua anateseka kiroho. Unajua kuna vile unaweza teseka kiroho kuliko kuteseka kimwili.
Ni kweli. Lakini pia nikuulize hivi, lengo la huyu msichana si ati ni mapenzi. Kwa sababu lengo lake ni kuchuma, ni kukula pesa. Kwa sababu Marcus vile tunavyoongea hivi, yeye ndiye anashughulikia school fee ya huyo msichana.
Hata shemu nilikuwa sijakwambia. Kuna apartment tayari ashamnunulia. Isitoshe kuna gari ashampa.
So tunaweza fanya aje daktari? Juu mimi naona brother yangu anaenda vibaya.
Na hataki kunisikiza hadi nikimwambia mimi siku hizi anisikizi.
Hakuna vile unaweza weka maombi roho yake itoke hapo.
Huyu msichana yuko njiani na amefika hapa.
Okay.
Kile kitu kilioko ni wacha haje, utamuona, tutamsikiza kwa huo utaratibu. Mimi ni tayari nishajua kile ambacho anachokuja kufanya.
Okay.
Lakini pia ni vizuri nanyi muone ile kitu ambayo anakuja kufanya.
Sawa daktari.
Anakuja mbio doctor, kwanza ndio hiyo.
Unaona?
Cha kuja keti karibu na wewe.
Ni mtu ambaye ana kiburi sana.
Juu mimi akiketi karibu na mimi naweza piga hata hii kofi juu anaharibu nyunyu.
Ni mtu ana kiburi sana na anajisikia kwa sababu amechunya pesa ya Marcus.
Yes.
Anaimumunya kama njugu.
Hata apartment ashajengewa.
Imagine. Alafu isitoshe mwanamke.
Nyumba ambayo ilikuwa iwe ya huyu ndio huyu amepewa sasa.
Hiyo sio bure.
Kwa sababu ya kubebwa kimawazo. Ushaona?
Huwa inaniuma sana. Ni ile tu huwa anashindwa
Nzuri.
Habari yenu?
kuambia wazazi.
Nzuri.
Unafanya nini na huyu? You've been cheating on my man.
Kwani unajua
Nilijua tu. Nilijua tu.
Nani anacheat your man? And who is your man?
Ha! Huyu ni mwanamume mgani tena umemleta huku leo?
you know this guy?
Kuwa mpole utamjua ni nani.
Huyu nani anatuongelesha?
Acha hata nipige simu saa hii.
Huyu ndio mke mwenzangu mwenye Max anapotelea kwake mara kwa mara ako huko.
Huyo sio mwanamu, huyo labda ni side chick, hatumjui. Wewe ndio nakutambua kama shemeji yangu.
Ala, shemeji tena.
Mimi mwanamke. Yes.
Karibu kiti mami.
Hata sitaki unijue.
Okay.
Yeah.
But mimi najua shemeji yangu.
Huyo ndio mke mwenye ndugu yako anapotelea kwake.
Oh, na ako na maringo.
Ndio huyo hapo.
Shemeji yangu, we usijali. Unaonekana ndugu yangu mi namjua kutoka hata high school. Yeye akishamaliza hii anaendaga hii. Akishamaliza, but wewe ndio umejulikana kwa family. Usikuwe na shida.
Kwa hivyo unajaribu kusema huyu ndiye anachezwa ama huyu ndiye anacheza ndugu yako?
Kuna wachezaji wawili. Anafikiria anacheza ndugu yangu, lakini ndugu yangu ndiye anamcheza. Yeye hajui.
Jangoma. Mahali ambapo tumefikia, kuna mahali ambapo ndugu yako alinunua na anataka kujenga. Na hiyo place ishaanza, imewekwa fence na pesa ambayo imetumika pale ni pesa mingi. Almost 15 million, si ndio? Yeah, it's 15 million. Na majina ambayo yako kwa hiyo shamba, ndugu yako alikuwa anafikiri yeye ndiye ameandikwa, huyu ndiye ameandikwa kwa hiyo shamba. Sasa nani kati yao watu wawili, nani anacheza mwingine?
Sasa mmemuita huyu anifanyie nini kubwa?
Labda hiyo swali muelekeze kwa
Yeye ndio mchezaji.
Si umejoin uko wetu, huyu ni shemeji yako.
Hainihusu.
Unajua hata kama tuja kuhusu, huyu ndio tunatambua kwa family.
Si ni wenyu, si ni wewe unajulikana. Ni vizuri, sitaki mnitambue, sitaki hata kuwajua, niko sawa.
But nimesikia unajengewa apartment Na hiyo mimi nitajua.
Hata si kujengewa, ile imeisha, hii ni nyingine
Ushajengewa.
Nyingine
wanajenga.
Hiyo kitu unatumia kwa ndugu yangu tutaijua.
ya pili.
Na kwanza mimi sijajua jina lako.
Usiulize ndugu yako.
Oh.
Hajakwambia.
Okay.
Hebu niambie kama huyu atawezana na mama.
Huyu hawezi. Wewe huwezi wezana na madhe kwa sababu huna heshima.
Na mimi sijaolewa na madhe.
Kwa kama okay, ni sawa kama hujaolewa na madhe, na sisi pia lazima tukutambue juu mimi ndio huwa nafuata bwana yako Marcus.
Kwa nini uko rude kwa shemeji yako? Huyu ni shemeji yako, mbona uko rude kwake?
Mimi ndio naweza kudefend kama imeumana, ndio naona utaki kulelo.
Sitaki defense, I have enough lawyers to do that job for me.
Oh. So you are trying to con me, you are trying to con my brother, or what are you trying to do?
I don't know, you can ask him. We can face each other in court. That's what I said last time, if you guys can remember. So wacheni kuniletea watu wa kijiji, kunitishia tishia.
Okay. Okay.
Liz, ni kwa nini uko hapa?
Sijui. Kila siku ni kesi na nyinyi.
Umekuja kufanya nini hapa saa hii?
Hamtosheki, hamuoni, hamtashinda hii vita.
Okay. Unajua brother yangu, yeye hata kwa will yenye alitengeneza ya kwanza, na mimi ndio nilimdefend, nilimdemand ili andike will juu ninajua yeye ni mtu anapenda wanawake, hata huko US utapata mwingine yako. But kwa ajili ya shemeji yangu nilimwambia hata
Kama unajua hivyo, mbona inakuwa ngumu kwake kukubali?
kwa sababu wewe tujakutambua kama one of the family, wewe ni side chick na nimesikia ushajengewa apartment na hata inaendelea. So unaweza pata hii apartment title deed name haiko jina yako vile unafikiria na hiyo uwezo yako yote, juu will ilishaandikwa juu hiyo shamba before ianze kujengwa tulijua iko under whose title deed name. So kitu lazima
So niwasaidie aje sasa, ama tuko hapa kufanya nini haswa?
tuko hapa ili tusaidiane na wewe hivi. Tunataka tukutambue kwa family kama wewe ni mke wa Marcus wa pili, huyu ndio mkubwa.
Sitaki kutambuliwa. Sitaki kutambuliwa.
Kama itawezekana, kama umenini we shall see any other alternative.
You know, the person who is supposed to do that is your brother, not me.
But
He's the one who's supposed to acknowledge me as his wife.
it's okay.
I can't come and make that stand.
It's okay, but kitu najua vile uko arrogant hivi utarudi tu kukaa chini, kwa sababu hii ni mambo ya utamaduni na kimila.
So you guys, kila siku ni kunithreaten, kunithreaten.
Kitu tunataka wewe, mimi nimekujua leo juu mimi nilijua shemeji yangu na wewe tumekuuliza nini imekuleta, umesema sisi ndio tunajua. Mimi nilijua unakuja kujiintroduce yourself here as your brother husband.
Si ushaambiwa mimi ni nani? Haina haja nijiintroduce tena ama?
Tunataka tukujue officially, na kama ni mzuri ungepiga magoti chini ili uombe huyu akukaribishe.
Eh?
Unajua utamaduni, unajua mke wa, unajua wewe ni mke wa Jaluo, wa Mjaluo. Na Mjaluo
Shame. Huyu hayuko tayari kwa ndoa. Ni pesa tu za mzee wangu anazitaka.
oh.
Sasa hayuko tayari kuoleka. Isitoshe ako na mtu wake. Yaani ako na another boyfriend kando na mume wangu.
So anang'oa huku akipeleka huko.
Akipeleka huko.
Ay, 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 ay. Hiyo haita, that is impossible. Hautafanya hivyo kwa sababu mimi najua, mimi nataka kupiga mbele. Hii apartment title deed yake iko under my brother's name. So sisi pia tuko na lawyer, ujue hiyo utaenda nayo.
Sasa si hapo we'll go to a court of law. Kila mtu akuje na documents zake and then we'll see.
Anaongea juu anajua ashabadilisha kila kitu. Sita anaongea juu.
Oh, amekuwa mjanja.
Amebadilisha kila kitu.
Okay.
So umeniitia hapa, unaendelea kutafuta watu tu, mnaongezeka, mnipige nikiwa peke yangu.
Si kutafuta watu. Mimi shemeji amekuja kunitembelea.
Well, don't be arrogant.
I'm not even rude, I'm not arrogant.
Just be patient. Yes. Okay.
When I get there, you won't like it.
Okay, please. Please. Just be calm. Usijaribu kuongea na sauti juu huyu ndio anatambuliwa kwa family.
Mimi simtambui, nyinyi ndo mnamtambua.
Kama hakuna, kuja ukae hapa chini.
Ah, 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 hebu niache, stop mishandling me.
Kuja, kuja, kuja ukae chini.
Hebu niache, niache, stop it.
Unajua hii area yenye kaa chini.
Huyu ni nani? Ah, ah, niache, niache.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Unajua huyu ndio lazima mheshimu.
Hebu niache.
Unajua mimi sio Marcus na US.
Ah, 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 ah. Niache, niache.
Just stay down.
Leave me.
Stay down. Na utajua huku ni Ujaluoni na umechukuliwa na Mjaluo, lazima una kneel down ili uongeleshwe na huyu akuulize, huyu bibi mkubwa ndio tunamjua, wewe hatujakutambua kama bibi ya Marcus.
Hello. Yes, how are you? I'm not okay. Can you come where I am? You can't? I want to come and report a physical assault, yeah. In how long? In 20 minutes. Okay. Thank you.
Vitisho baridi tu.
Usilete yellow fever. Yule polisi yule alitoka college juzi. Hii ni issue ya family. Na umlete yeye,
So unataka kunipiga ama unataka nini?
sio kukupiga, tunataka ukae calm juu uko kwa property ya brother yangu.
Juu umeniumiza mkono, umeniumiza. Unataka kunifanyia nini haswa?
Wewe unataka ufanyiwe nini juu wewe ndio uko kwa mali ya mwenyewe?
So solution yako ni nini? Unipige, uniue ama? Na daktari mwenyewe mzuri hapa
Ni wewe ndio umesema, lakini
Shame, imagine.
anasimamia haki, anaona ukijaribu kunichapa amenyamaza tu hapa.
Huyu mwanamke anaacha hadi mume wangu anafika kwa nyumba 6, ye anamfuata saa 5 ya usiku kwa nyumba na haulizwi kitu.
Daktari wa haki.
ama amemkalia chapati.
Sielewi Max alilishwa nini, sijaelewa mpaka wa leo.
Sasa hii na unajua hata Marcus ashiki simu yangu, na unajua mimi sitakangi kumpigia usiku
Saa 4 ndio mwanamke anaingia kwa nyumba.
Na ngoja, he'll
kwa sababu
Mark anasaviwa food na house manager na ako na wife.
find out about what you've done to me.
mimi sitakangi kumpigia Marcus.
He'll find out about what you've just done to me. Acha hivyo unasema ashiki simu yako. Sijui itakuwa aje.
Kwani atanifanya nini? Na mimi ndio huwa naangalia simeji, na huyu ndio tunamtambua kwa family.
Utajua. Utajua. Kaeni na yeye. Sina haja na familia yenu.
Okay.
I'm not fighting for that position.
Tutaona, we shall see.
Let her have it.
Okay. Tutaona. Hiyo mambo yako ya kumea pembe na unaongelesha watu vibaya, tuko hata na daktari hapa.
Daktari ni kusema nini ama ni gari za kwenda wapi?
Okay.
Huyu anange heshima hadi kwa daktari.
Daktari, fanya kazi yako jamani, sababu unaona hapo mahali ambapo tunaelekea ni we sijui nisemeje.
Huyu hawezi enda nyumbani kwetu. Sasa semeji,
Sawa.
nataka brother akikuja ama huyo mwenye amekuja, utamuuliza swali kwa nini yeye alitoka US na amekwama kwa yule, na wewe ndio unatambulika, yule hatumtambui.
Mimi hadi tukitoka na US alisema anakaa wapi, anakuja home. Kama angekuwa daktari mimi singejua kama kwa huyu mwanamke. Juu tulikutana na huyu mwanamke airport. Akamhaga hadi nikamuuliza ni nani, ndiye akaniambia ni mke wake wa Kenya. Sikuwa aware na hiyo.
Na mimi hajaniambia. Sasa hii naye ni ama ni hii, si nikwambia, unaona hii mambo ya US ndio imemharibu ama iko aje? Na wakati ulikuwa na yeye US before urudi hapa ndiye arudi US, yeye yeah, divert na huyu.
Wajua hadi Max siku hizi simuelewi. Juu hata most of the time nikijaribu kumuuliza nani, sometimes ananiambia mara ni chombo chake cha starehe, mara ni mke wake. Yaani mimi mwenyewe hadi sielewi.
Roslyn Jagoma,
Niambie.
Yes.
nimewasikia sana na mimi hupenda kusikiza, ndio sababu nimesikia na nimewaona vile ambavyo mnataka. Lakini pia niseme tu kuwa hakuna kitu kibaya kama kumcheza na uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Liz, umekuja na kiburi, madharau, haujaheshimu fimbo ya Musa. Na unajua katika Biblia wale watoto ambao walicheza na mtumishi wa Mwenyezi Mungu wakimtukana, wanasema huyu mtumishi ako na kipara, huo ako na nini. Mtumishi aliweza Kuamuru kunguru sikaweza kurarua wale watoto. Kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya kutukana uwepo wa Mwenyezi Mungu, lazima mtu apate adabu, kwa sababu vile nilivyokuwa nikitulia hapa hivi nimeongea na Mwenyezi Mungu, na fimbo ya Musa inaenda kufanya kazi. Na kwa sababu fimbo ya Musa iko na haki ambao ameitisha, amesema fimbo ya Musa ifanye haki yake. Hiyo haki ndio nataka kufanya. Hii fimbo lazima ifanye haki, na haki ya Mwenyezi Mungu inaenda kuonekana. Na wengi ambao waliodharau kazi ya Mwenyezi Mungu wanajutia. Na wale wanafikiria kuwa watumishi wa Mwenyezi Mungu watatukanwa wanyamaze tu hivyo, haitawezekana. Kwa mamlaka niliyopewa nikitumia fimbo ya Mwenyezi Mungu, na akafanya kazi siku ya kwanza hadi siku ya sita, akapumzika, akaangalia yale yote aliyoyafanya, akastarehe. Alipostarehe akafurahi sana, kwa sababu utukufu ulikuwa umeonekana. Kuanzia saa hii na hata kuendelea, nataka uwepo wa Mwenyezi Mungu jidhihirisha hapa hivi. Na vile ambavyo unaenda kujidhihirisha,
Amen.
Uwepo wa Mwenyezi Mungu unaenda kujidhihirisha kwa mamlaka niliyopewa kwa fimbo ya Musa. Fimbo hii ni utukufu na fimbo hii iko na haki. Mtu aanze kujikuna. Mtu aanze kujikuna.
Nawashwa. Nawashwa.
Mtu aanze kujikuna.
Kwani sasa unawashwa?
Mtu aanze kujikuna.
Kwani
Mtu aanze kujikuna.
Kwani hiyo fimbo ni moto aje?
Mtu aanze kujikuna.
Saidieni.
Mtu aanze kujikuna.
Kusaidia aje na wewe ndio
Mtu aanze kujikuna. Jikune, piga nduru.
Ni moto.
Unachomeka?
Piga nduru.
Oi. Pia
Fimbo ya Musa hiyo.
Anachomeka.
Jikune. Piga nduru.
Mi akichomeka nitatoroka.
Ndio hiyo.
Ni fimbo iko na utukufu. Hakuna aliyedharau fimbo ya Mwenyezi Mungu akabaki hivyo. Lazima viboko vilie. Pata viboko.
Na kwa nini haichomi rasta?
Jikune.
Unamuona?
Jikune.
Unamuona shemeji?
Mimi namuona sasa.
Pata viboko vya fimbo ya Musa.
Mimi nataka kuona ikichoma rasta.
Waliodharau kazi ya Mwenyezi Mungu, wala watoto waliokejeli kazi ya Mwenyezi Mungu walipigwa na kunguru. Pigwa, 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 pigwa. Pata viboko. Nenda chini. Nenda chini. Kula viboko. Kula viboko.
Kula viboko.
Kama anakuanga mchawi. Nakwambia Max hata kunigeuka kwenye amenigeuka si kwa bure.
Ama
Kula viboko.
Ile supu amemtengenezea kuna vile Aliweka vitu.
Kula viboko.
Sasa jua afikiri wewe. Unaona?
Bwanangu ni kufungwa amefungwa.
Amefungwa. Na ama amemfunga na ile ya ndani. Maybe.
Hapana, kuna siku tulipatana.
Pata viboko.
Uchawi. Kama
Pata viboko. Pata viboko.
Huyu brother yangu nilimwambia Akipata Apate wapi sijui anagonga gonga.
Pata viboko. Pata viboko. Pata viboko.
Sasa
Jikune. Piga nduru. Piga nduru.
Uchawi.
Piga nduru.
Hizo ni majuju zake.
Jikune.
Vitu zenye anafanyanga ndugu yako.
Oh.
Jikune.
Oh, la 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 la.
Jikune.
Kumtoka zinamtoka.
Jikune.
Sasa utasaidiwa na nani? Si unajiweza?
Sasa arrest in peace. An arrest.
Arrest in peace.
Kuna mtu aliyecheza na kazi ya Mwenyezi Mungu akawachwa hivyo.
Unajua sasa,
Oh, asante
Siku zote hata kama uko na kiburi, hakuna vile kiburi yako itakusaidia.
Yeye anaenda kucheza
Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa.
Asante Mungu.
Wewe umekuja na kiburi ukijifuna, oh, sijui nini.
Thank you, God. Thank you, God. You are the Almighty. Thank you for what you've done for us.
Bwana Jagoma,
Yes.
hiyo ni dhihirisho kuwa Mungu anafanya kazi yake.
Unajua kazi ya Mwenyezi Mungu haitaki kiburi. Huyu binti amekuja na kiburi. Na alipokuja na kiburi, nimemsikiza kwa sababu nimewaacha nyinyi mfanye mazungumzo yenu na labda mpate kujuana.
Yes, daktari.
Lakini yeye anaenda kini, oh, hiyo fimbo ya Musa iko na haki iko gani? Hiyo ndio haki sasa anakula hapo.
Hii iko na upako.
Hii ni fimbo ambayo iko na haki. Fimbo ambayo iko na uregesho. Fimbo ambayo iliyoponya yule kijana kifafa.
Yeah, nikiona.
Ukiona.
Na ndio urafiki ikaendelea sasa.
Ndio nataka kuambia mtu pale nje, ikiwa kama umenyanyazwa na unaona haujatendewa haki, si vibaya kwenda kutafuta haki kwenye vyombo vya serikali. Lakini pia ni vizuri ukihusisha fimbo ya Musa itakupatia haki kana vile ambavyo ungepewa haki na serikali, na inachukua muda. Hii ni hapo hapo. Ndio sababu najaribu kuona huyu amekuja na kiburi na nimekubali na madharau na nikakubali kwa sababu ni haki yake, lazima tumsikie anataka kusema nini. Na nimekwisha kuambia kuwa mimi nilijua anakuja kufanya nini. Lakini kwa sababu Siku zote shetani ana kiburi na anataka kujidhihirisha, ndio sababu umeona hali imekuwa hivi.
Kumbe daktari ulijua.
Sasa huyu kwa yale mamlaka ambao nimepewa, nitafanya kazi yangu na baadaye tutajua lengo lake ni nini. Lakini pia nataka kuambia hivi, hata nyinyi ambao mko na macho ambao iko wazi, nataka niwaambie kuwa uchawi upo.
Okay.
Uchawi upo.
I agree with you.
Uchawi upo. Na uchawi unafanya kazi. Na uchawi ulikuwa hata wakati ambao ni wa Musa.
So, hata enzi za zamani.
uchawi ulikuwa wakati wa Yesu.
Oh.
Unakumbuka Simeoni akiambia Yesu amuusie uchawi wake?
By the way, iko kwa Biblia.
Kwa sababu Simeoni aliona Yesu amefufua watu, anaponya watu, akakuja akamwambia hata mimi ningeweza kuwa na nguvu kama wewe, niusie hii uchawi yako. Kwa hivyo uchawi upo. Uchawi ni real.
Ni real.
Na sio ati ni kitu ambao
It's a real thing.
Uchawi upo na ulikuwa hata wakati ambao ni wa Yesu.
Nimekupata, daktari.
Kwa hivyo najaribu kusema nini kuwa? Najaribu kusema lazima mkubaliane kuwa Mark amebebwa, akili yake imebebwa. Na kumsaidia ni lazima tuanze kutoka kwa huyu, tutoe zile vitu ambao Amefunga, ndio sasa Mark arudi katika njia ambayo ni ya haki.
Amefunga. Ile njia ya haki.
Na njia ambayo ni ya haki. Aweze kutambua kuwa ako na mwanamke, ako na watoto, na pia Huyu alichangia sana ili huyu kutopata mtoto wa kiume.
ako na wazazi.
Sijui kama unajua hivyo.
Umempata kwa unajua wewe ndio kama nabii sasa, wewe ni nabii.
Huyu amechangia sana kufunga uzazi wa huyu ili Mark wasipate mtoto wa kiume. Kwa sababu unajua mtoto wa kiume katika Kijaluo vile ambavyo ana familia ina bila huyo mtoto.
Hata huwezi jenga boma Bila huyo.
Bas sasa huyu alichangia ili Mark aconcentrate na nani? Na huyu.
Na huyu.
Kwa hivyo najaribu kusema nini? Najaribu kusema ili Mark afunguliwe lazima huyu aangaliwe. Ili sasa nyumba ya Mark isimame lazima huyu afanye nini?
Nimekupata sasa. Huyu aangaliwe juu huyu ndiye anakoroga vitu.
Aangaliwe. Kwa sababu huyu ndio mastermind wa Mark.
Exactly.
Mark kutokuwa hapa ni huyu. Hiyo ndio kitu ambayo nataka kuambia. Mark kutokuwa hapa ni huyu. Kwa huo utaratibu mimi nataka kuambia kuwa niko na nitafanya kazi na nyinyi. Wacha tuangalie fimbo ya Musa ina mwelekeo gani.
Asante.
Sawa.